BMG pamoja daima.
Shule ya msingi Msasa, kwa kuwa tumeshabakiza kitu kidogo cha kupaua na watoto pale ni wengi, tulikuwa tunaomba kwamba tusaidie pale ili ile jengo liweze kufunikwa na watoto waweze kusoma ili kuepuka na hii mvua ambayo tunatarajia kuja.
Nimemuuliza ni mabati mangapi yanahitajika, akaniambia mabati 80. Sasa ninyi mmeshaamua kufanya maendeleo wenyewe, si lazima niwaunge mkono? Ndio maana mabati 80 nimemwambia nitawaletea. Aleke mle harami. Lakini mwenyekiti amezungumza ili madarasa ya pale Msasa shule mama yapauliwe yanahitaji shilingi 500,000. 500,000 nakupa, njoo wewe, iko wapi? Naomba hela. Nakupa hapa hapa, mpaue watoto wasome. Njoo hapa bana. Herezi ano. Mshindwe wenyewe hizi hapa. Hawa ndio watu naotaka tubadilishe wilaya yetu ya Bukombe. Haya maneno maneno na maneno mengi hayatusaidii, tunahitaji maendeleo kwa ajili ya wilaya yetu. CCM oye!
Umesema kwamba umeme wa REA unakuja kwa awamu ya tatu. Sasa sijafahamu kama utarudi kwa mfano Msasa umekuja tu barabarani, lakini kule kwa ndani hawana umeme. Je, na wenyewe wataletewa?
REA awamu ya kwanza ilipita Bukombe hatukupata. REA awamu ya pili ikapita Bukombe hatukupata. REA awamu ya tatu ikaja, bahati nzuri mimi nikawa nimechaguliwa kuwa mbunge. Tumeingiza vijiji vyote kwenye mradi wa umeme wa REA. Na ndio maana mnaona sasa wameanza kuchimbia nguzo. Tunapeleka vijiji vyote umeme.
BMG pamoja daima.